J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Yaani ukisikia Kayoko analalamikiwa ni kwa sababu hakutoa penalty. Lakini kama angetoa penalty ingeonekana Kayoko achezesha haki. Ina maana refa anayechezesha haki mechi za Simba ni yule ambaye anatafsiri zile triki kuwa kosa. Kwamba Kapombe kashikwa. Kapombe jana akasababisha penalty mbili. Yaani ni aina ya mchezaji ambaye kila mechi achezewa faulo.
Watu wanabashiri anaweza Arajiga akashuka tena dabi.
Arajiga akichezesha Simba tunakufa chuma 5. Akichezesha Arajiga chuma 5. Ni aina ya refa ambaye maelekezo anayafuata machache machache sana. Muda mwingi anatafsiri sheria. Kwa sababu hiyo ni refa wa kafu. Hamna refa anayechezesha mechi za kafu anza kawa mbulula mbulula. Yale mambo ya kipuzipuzi yale eti mtu kapapaswa. Unatoa red card, kampapaso. Kapapaswa wapi? Unatoa red card kisa mtu kapapaswa. Kapapaswa wapi? Azam watuonesha mpapaswa wapi? Red card Azam mwenyewe hawaelewi. Arajiga hana huo utoto. Arajiga hana dakika za nyongeza kuongeza. Yaani mfano zimeongezwa dakika 9, mpira uenda hadi 103, hana hizo mambo. Dakika 9, dakika 4, watu wacheze dakika 10, hana hayo mambo. Unaona mechi ya JKT na Yanga ziliongezwa dakika 6, watu wakalala, watu wakaanguka, zivyoenea dakika 6 akamaliza. Na marefa wakafu wako vile. Dakika za nyongeza hazina nyongeza. Nyewe potezeni muda. Unajua muda ukipotea haupotei wa upande mmoja. Unapotea wa pande zote. Hata wenyewe wangeweza kucheza wakashinda. Kwa dakika za nyongeza hazina nyongeza. Akichezesha Arajiga tunaumbuka.
Bwana, magoli 10 Jean Charles Ahoua tumeyashuhudia. Mbio ya ufungaji bora bwana ya moto sana. Anamfikia Clementino.
Hamfikii.
Kiki vipi?
Yaani Jean Charles Ahoua hata acheze misimu minne hawezi kumfikia Clement Mzize. Hawezi. Sema anasukumwa kumfikia. Unajua kuna pale mtu unaingia kwenye pambano afu hutaki, afu watu wanakusukuma nenda, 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 ushasukumwa. Mara umefika pale ulingoni unasema haina jinsi, ngoja nipambane. Jean Charles Ahoua anatafuna kala moto, litamunguza mwenyewe.
Tafuna kala moto. Kana maana
Litamunguza kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye kiwango chake mimi naona na Chasambi. Sasa zile penalty angekuwa pewa kina Chasambi angekuwa na magoli mangapi sasa hizi? Angekuwa anapewa akina Kibudi. Angekuwa na goli ngapi wazawa wale? Mimi sikufichi. Jean Charles Ahoua ana goli 10, 7 za penalti za kutengewa, 10, 7 ametengewa. Sasa unamlinganisha na Clement Mzize mwenye goli 10 za miguu na vichwa, mwenye hat-trick. Ah, jamani, acheni masiala. Acheni. Clement Mzize ni mchezaji mkubwa. Clement Mzize anajua. Anapiga magoli ya mbali, anapiga magoli ya karibu. Tumlinganisha na Ahoua hadi faulo na penalti. Tena katika hizo 10 faulo 2. La move 1. Hem, niambie kuna mchezaji hapo? Yaani yeye mipira ya kutenga. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji wa penalti na faulo.
Chome, Yanga Afrika anaenda kucheza na Mashujaa bwana. Yupo ugenini. Tunaona trending pia ambayo inaendelea Young Africans, kila mechi wanaruhusu bao. Mashujaa bwana ni hatari.
Yanga kila mechi kwake ni ngumu msimu huu. Yaani katika msimu ambao Yanga akichukua ubingwa inabidi paredi lao waifanye hata wiki nzima ni msimu huu. Wakifanikiwa kuchukua ubingwa wafanye paredi wiki nzima. Wamepambana vibaya mno. Yaani balaa zito kwa sababu hawana msaada wowote. Yanga akicheza, akifunga, lawama zinaenda bodi ya ligi, TFF, makocha, marefa, wachezaji, wabunge, GSM sijamtaja. Haya, anakuja nani? Wakuu wa mikoa na wachezaji wa timu pinzani wanalaumiwa sekta karibia 15. Yanga ikishinda. Yanga ikifungwa wanasema wachezaji tu na benchi la ufundi. Sio, unanielewa? Utasikia wachezaji wametoka baa, wachezaji walevi, wachezaji walikuwa kwenye harusi, watu wa starehe. Hapo Yanga kafungwa. Kwa Kocha mwenye CV ndogo hawezi kuisaidia Yanga, hapo Yanga kafungwa. Simba ikifungwa analaumiwa GSM, analaumiwa mkuu wa mkoa, analaumiwa mashabiki wamecheza maganga sijui nani. Simba ikifaidika na maamuzi ya marefa, ubaya ubwela, ubaya ubwela, tutawanyosha msimu huu, mtalia kwa milango yote ya fahamu. Wachambuzi wapo 90% hawataki Yanga msimu wachukue ubingwa, na ni kwa sababu wanachuki na Yanga. Jemedari, Hans Rafael, Joflea, Wilson Uluma, bora hata Wasafi kidogo, Wasafi wako fair.
Kama wewe Mchome, wanasema una chuki na Simba
Wala mimi shabiki wa Simba, nachukaje timu yangu? Yaani hao watu watano hao.
au si wanaipiga sana Yanga, kuona wewe unaipiga sana Simba.
Hapana, wale ni wachambuzi, mimi ni shabiki kaka. Mimi nafanya kazi kituo gani? Nimeajiriwa wapi kuchambua mpira? Mimi ni shabiki. Je, mnanioje mimi kama shabiki, si ndio? Wale ni wachambuzi. Umeelewa? Kwa sasa wale wapo kwa niaba ya kusubiria tu Yanga akishinda. Wanaangalia Yanga kashinda kwa njia gani? Mpinzani alikuwa na madhaifu gani wanaishi nayo? TFF, mara TAKUKURU, bodi ya ligi ingilieni kati. Simba akishinda utasikia tumwachie muamuzi. Yaani hadi wachambuzi wanamwacha refa aje achambue mechi. Wewe unawezekana refa aje achambue mechi? Ina maana wanashindwa kuharibu kibarua chao. Wanashindwa kuharibu ugali wao. Famasi halani. Utasikia kama refa hakufanya kwa makusudi, basi refa ametumwa. Wewe sema refa ametumwa. Mbona kama nyingi? Mbona Yanga akicheza mechi zake unatoa amri TAKUKURU ingilie kati? Nimemsikiliza CEO wa JKT. Mbona sijakusikia kaka Jemedari unasema refa ndo anajua alichokiamua? Kwa nini mechi ya Singida msiseme Singida ndo anajua alichokiamua? Mnaagiza TAKUKURU waingilie kati. Hii nchi haiko fair. Wachambuzi wale waingie studio na vitambulisho vyenye jezi zao za asili.
Mchome, ingetokea leo ungepata nafasi ya kuishauri Young Africans, labda umekutana na rais au kiongozi yoyote wa Young Africans, nini ambacho ungetoa ushauri kwa msimu huu Young Africans hasa kwenye ligi kuu?
Mimi nachowashauri kila mechi wacheze kama fainali. Yaani pasi kuna mechi ambao wanaangalia sijui Simba alifaidika na refa na sisi tutegemee refa atusaidie, hapana. Kwenye jitihada kuna ushindi. Wakipambana kila mechi wanashinda. Kikosi wanacho, wachezaji wenye quality ya kuamua mechi wapo. Wachezaji wasivunjwe moyo na maamuzi ya waamuzi wenye mamlaka, wale wanatumwa wakaamue vile. Kwa hiyo wasitoke mchezoni kwa maamuzi na faida wanaoipata ubaya ubwela. Wenyewe wakomae wa kwenye mazoezi na kujituma, watafanikiwa. Mimi ndio ushauri wangu kwa rais wa Young Africans.
Neno la mwisho unaambia nini watu? Unawatisha sana ukiwa una attack watu direct. Mtu kama Jemedari tumeona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unamwattack direct kabisa, bwana Jemedari hivi na hivi na hivi.
Anachokifanya ni kitu ambacho kinaonekana. Chuki yake na Yanga haijifichi. Yaani wachambuzi wa Tanzania, chuki na Yanga haijifichi. Lakini nimefuatilia sababu, naona wale wachambuzi walikuwa wanataka nafasi za uongozi pale. Alafu Yanga sawatoi bahasha za asante. Bana umenisifia labda dola 50, dola 30, dola ngapi hiyo? Utaweka vocha. Hawana.
Mchome, unamwattack Jemedari kwenye mitandao ya kijamii, ukutana naye live kabisa, una neno la kumwambia?
Akiniuliza tamjibu. Kwa sababu yule anaichukia Yanga dhahiri. Sasa kama una chuki yako, kuwa nayo moyoni, usitumie labda clown. Unajua this time mashabiki wa Yanga clown hawaisikilizi. Wanaona ile redio ni ya Simba kwa sababu wachambuzi wameigadi sana Simba kuliko Yanga, hawako fair. Kwa watu wa Yanga sasa hivi wasikilize. Ile pale inamharibia mileage ya Alikiba kwa sababu ya wachambuzi ambao wenye kufanya vitu kwa benefit yao. Kwa hiyo mimi nikutana Jemedari akiniuliza tamjibu anachostahili kujibiwa.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana bwana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.